Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki cha kuangalia michezo inayoendelea huko AFCON. Michezo inayoendelea huko AFCON ni michezo ya nusu fainali ya kwanza ambayo itachezwa, mchezo utachezwa saa 1 kamili saa ya Afrika Mashariki na saa Afrika Mashariki na Kati. Huo mchezo ni mchezo mkali ambao utashuhudiwa mchezaji mkubwa kutoka Uingereza ambaye anacheza timu ya Liverpool, anaitwa Sadio Mane akiwa kapteni wa timu ya Senegal. Senegal imefika nusu fainali ikicheza na Tunisia, huku wakiangalia upande wa pili kwamba rais wao aliwaagiza mambo mazuri na kuwapa hela nyingi kwamba lazima mkalilete hilo kombe. Aliwapa hela zaidi ya thamani ya ile kombe anayoenda kulichukua. Mtangazaji kama Fabidigo wa Vumbua TV ambaye nawaletea hizi habari, ni habari ambazo tumeziandaa kwa ajili ya kuwaletea nyie ili muweze kujua hizi habari kwamba leo ni mtanange mkali sana ambao haujawahi tokea. Leo ndo nusu fainali, mtoto atumi skoni Senegal na pamoja na Tunisia. Leo Waarabu na Waafrika waliokubuhu. Ukiongelea Waarabu, Waarabu ni wana spidi, wana nini. Tunisia ni timu ambayo ipo vizuri sana, lakini kwa Senegal ndio Waafrika waliokamilika. Waweza sema Waafrika walitokea Senegal, sababu weusi, kila kitu, rangi yenyewe original, hakuna mweupe kwenye timu ya Senegal. Kuna wengine watu wanawafananisha na sokwe. Sasa wakati unasikiliza kipindi hiki cha habari ya michezo ambayo tumewaletea AFCON. AFCON ya kwanza itakuwa saa 1 kamili ambayo ni live nao, ukibofya baadaye tutawaunganisha moja kwa moja ili muweze kupata hizo habari. Endelea kusubscribe Vumbua TV, na hii habari inakuja kwenu kwa ajili ya kuwapa ukweli kwamba yani mchezo wa baadaye ni akili na Mane ameahidi ushindi ndani ya Tunisia, ndani ya Senegal. Asante sana, endelea kusubscribe na kulike na kucomment, na hii ndio Fabidigo wa Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.